Nikukaribishe sana mwanafamilia wangu popote pale ulipo. Mambo vipi? Habari za muda huu? I hope utakuwa uko poa kabisa na unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Kwanza kabisa hapa leo hii tunakwenda kutengeneza saladi nzuri sana, saladi ya matunda. Na kama unavyoona hapa nina matunda mbalimbali. Na saladi hii ni nzuri sana, unaweza ukatumia asubuhi, unaweza ukatumia mchana, unaweza ukatumia hata jioni. Unaweza ukatumia kama mlo kamili. Ni saladi ambayo ina nguvu sana unapokula na unashiba vizuri sana. Kwanza kabisa tufahamu ya kwamba tunda ni sehemu ya mmea iliyo na mbegu au isiyo na mbegu ndani yake. Tunda ni sehemu pia ya chakula ambacho hujumuisha katika lishe ya kila siku. Matunda huwa na virutubisho tofauti vinavyohitajika mwilini. Na pia ulaji wa matunda unategemea na jinsi mtu anavyopenda. Kwa mfano, unaweza kula tunda lenyewe kama lilivyo ama kuchanganya na matunda mengine. Na hii huitwa salad ya matunda ambayo ndo tunakwenda kuitengeneza sasa hivi. Na kama unavyoona hapa nina komamanga, nina pia embe, na pia nina cherry, na pia kama unavyoona nina apple, na pia nina zabibu za kijani. Kwa hiyo matunda yana faida nyingi za kiafya mwilini, ukiachana na ladha ambayo unaipata kutokana na kula matunda. Na nitakutajia faida chache ambazo ni nzuri unapokula matunda. Moja kabisa, tunapokula matunda tunazuia maradhi na pia kurutubisha au kuongeza kinga ya mwili, kupunguza sukari kwenye damu, kung'arisha ngozi, kuleta nguvu mwilini, kujenga mafuta asilia kwenye mwili. Na pia tunashauriwa sana kula matunda tofauti tofauti yasiyopungua walau matano kwa siku ili kupata virutubisho tofauti mwilini. Na kama unavyoona hapa kwenye video, tushaweka matunda yetu, nimeyakatakata vizuri na kuosha vizuri. Nimechanganya mchanganyiko wangu, nimeweka zabibu na pia nimeweka apple, nimeweka embe na pia nikaweka na cherry na pia nimeweka na komamanga. Kwa hiyo nitachanganya kama hivyo unavyoona katika video kuhakikisha kwamba saladi yangu ya matunda inajichanganya vizuri. Na pia zabibu nimezikata kata vidogo kama unavyoona kwenye video, sijaweka nzima. Lakini pia ni option yako kuweka nzima au kukatakata. Na pia hapa kwenye saladi yetu nitatengeneza dress kwa sababu ya salad. Hapa nina limao nitakata, lakini limao nitatumia kipande kimoja kama unavyoona katika video. Kwa hiyo nitakamua limao langu kama hivi. Na pia nitachukua asali. Asali nimetumia kijiko kimoja cha chakula. Baada ya hapo nitachanganya mchanganyiko wangu ili uweze kujichanganya vizuri. Nitakoroga kama hivi. Hii ni dressing nzuri sana unapotengeneza saladi, unapata ladha ya tofauti kabisa. Yaani ni tam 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 hatari. Kwa hiyo ninafanya kama hivi, ninakoroga kama unavyoona. Dressing yetu imependeza, imekuwa vizuri. Kwa hiyo nitachukua, nitaweka katika saladi yangu ambayo nimeshakwisha kuitengeneza kama hivi. Nitakoroga taratibu tena kuchanganya mchanganyiko wangu.
Na kama bado hujasubscribe channel hii, ninakuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili pindi tu ninapotuma video zangu mbalimbali uweze kuzipata kwa wakati. Na kama umeshakwisha kusubscribe channel hii, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wangu, asante sana kwa support yako. Ninakupenda sana na ninakuthamini mno. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona, ninaandaa saladi yangu ya matunda. Ni mlo mzuri sana na ni tamu sana. I hope utakuwa umeenjoy, utakuwa umefurahi. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Asante kwa kuchagua Binti Awadhi Channel. Na pia kama umependa video hii, usisahau kucomment, kushare na ndugu, jamaa na marafiki waone ni namna gani ya kutengeneza saladi nzuri. Unaweza ukatengeneza nyumbani, unaweza ukatengenezea wageni wako wakija. I hope wataenjoy sana, watafurahi sana. Kama unavyoona inapendeza na inavutia sana. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.